Hili eneo la EIA ni sehemu sensitive sana, na ndio maana kwa sababu jambo hili, na mimi nia yangu nataka kwamba wawekezaji waweze kuwekeza, nataka viwanda vijengwe, nataka nchi iende kwa kasi. Nitoe maelekezo, naitisha mkutano wa wadau, wawekezaji wa viwanda wote waliokuwa tayari, ambao wengine wameshaleta EIA zao hazijakamilika, siku ya Jumamosi. Jumamosi itakuwa tarehe ngapi? Jumamosi tarehe ngapi? Siku ya Jumamosi tarehe 17 saa 3 asubuhi tukutane jengo la Millenium Tower, ukumbi wa Millenium Tower. Wawekezaji wote Tanzania wenye matatizo ya EIA tukutane Jumamosi tarehe 10 na ngapi? 17 kuanzia saa 3 asubuhi, nisikilize matatizo yao kwa ajili na kuambia nini kinakwamisha na kubadilishana mawazo kwa ajili tuweze kusonga mbele. Nia yangu sitaki sasa shida ya aina yoyote katika swala zima la EIA. Kwa hiyo Jumamosi ni mkutano wa wadau. Wasipokuja mimi hata nikiwa peke yangu nasema wadau kumbe wote mambo yao nini? Safi. Huu ni tangazo la wazi. Saa 3 asubuhi jengo la ghorofa pale Millenium Tower katika ukumbi mkubwa, tutakutana nikiwa na jopo langu la wataalamu kusikiliza changamoto na ushauri wanaotoa wadau mbalimbali katika kuwezesha mafanikio ya uwekezaji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hilo DG na timu yako jipangeni. Na nimesikia kuna dawati la malalamiko, wote siku tunakaa pale kusikiliza. Baada ya pale tutatoa maelekezo ya kiujumla sasa ya nini kinaenda kufanyika katika utaratibu wa EIA, tuondoe malalamiko mbalimbali katika jamii. Tunataka serikali inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan iweze kusonga mbele, viwanda vijengwe, uwekezaji uimarike, vijana waliokosa ajira waweze kupata ajira katika sekta binafsi. Hilo ndio lengo langu.